Changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali. Mwambie sasa nina connect, naomba kwa ajili ya connection kati yako na mimi. Sikio langu likasikie kutoka kwako, ukaseme na moyo wangu, ukaseme na maisha yangu kwa namna ya upya katika utukufu wako, kwa jina la Yesu Kristo. Ninalibariki jina lako na kutukuza wewe, isiwepo sisi, isiwepo mimi wala mwanadamu yoyote, bali wewe Bwana ukapokee sifa, heshima na utukufu, ikawe ni wewe tu na sio sisi. Asante kwa sababu upo katikati yetu, na hata sasa unatenda jambo jipya. Hata sasa Bwana unafanya kitu kipya katika maisha ya wale wanaokutumikia wewe. Asante Bwana, tunaamini kwamba uko hapa katika muda huu tunakwenda kujifunza neno lako. Bwana ukaseme nasi, Bwana ukashuke hapa, Bwana ukatutendee, Bwana ukatamie kila jambo mahali hapa, ili ukatukuzwe wewe, ili ukasifiwe wewe, na sio sisi, na sio mwanadamu yote, si kwa uweza wala kwa nguvu, bali ni kwa Roho wako Mtakatifu. Na ni Roho yule yule ambaye ulimnena, ambaye alianza kazi ile wakati wa kazi ya mwanzo wa mitume, hata sasa ndiye anayetenda kazi ndani yetu. Ni nguvu ile ile iliyokufufua siku ya tatu, ndiyo hata sasa nguvu ile ile inatenda kazi. Ni nguvu ile ile iliyomfufua Lazaro siku ya nne akiwa ananuka, hata sasa unatenda Bwana. Ndio maana tunasema hakika wewe ni Ebeneza, umefanya na unatusaidia, tunaongozwa na wewe. Kanisa, mpigie makofi Bwana, mshukuru kwa makofi. Haraka twende kitabu cha Yeremia sura ya kwanza, tutaanza mstari ule wa 10 mpaka wa 12. Tuna vitabu vingi tutavisoma kwa haraka. Baada ya hapo utaenda kitabu cha Danieli sura ya 3 mstari wa 24 mpaka 26, alafu tutamalizia Marko 10 mstari wa 46 mpaka 52. Ni safari kidogo ya maandiko mengi, lakini tukimaliza tutaanza kuyachambua. Kwa hiyo tunaanza ile Yeremia 1:10 mpaka 12, tutakuja Danieli sura ya 3 mstari wa 24 mpaka 26, alafu tutakwenda Marko 10:46 mpaka 52. Bwana Yesu asifiwe. Basi tuanze hii Yeremia, nitaanza sura ya kwanza na mstari wa 10. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Nitarudia tena na usome kwa makini sana. Kuna sababu ya kwa nini leo umewekwa juu. Iko sababu kwa nini Bwana huwainua walio watoto wake. Sababu tunaziona hapa. Anasema, angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa. Hilo ni la kwanza, kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza. Ukishamaliza kuangamiza, ndipo anachokisema, ili kujenga na kupanda. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe lipo kusudi pale, ili kujenga na kupanda. Tuendelee mstari wa 11. Tena neno la Bwana likanijia kusema, Yeremia, waona nini? Kama ambavyo leo unaulizwa wewe, unaona nini? Nikasema, naona ufito wa mlozi. 12. Ndipo Bwana akaniambia, umeona vema, kwa maana ninaliangalia neno langu ili nilitimize. Sema haleluya. Mwambie Bwana jioni ya leo, uliangalie neno lako ndani yangu ili ulitimize. Haraka twende Danieli 3:24 mpaka 26. Nitasoma. Ndipo Nebukadneza akastaajabu, akainuka kwa haraka, akanena, akawaambia mawaziri wake, je, hatukutupa watu watatu hali wamefungwa katikati ya moto? Wakajibu wakamwambia mfalme, kweli, e mfalme. Twende 25. Akajibu akasema, tazama, mimi naona watu wanne, nao wamefunguliwa, wanatembea katikati ya moto, hali hawana dhara. Na sura yake yule wanne ni mfano wa mwana wa miungu. 26. Kisha Nebukadneza Akaukaribia mdomo wa ile tanuru iliyokuwa inawaka moto, akanena akasema, enyi Shadraka na Meshaki na Abednego, watumishi wa Mungu aliye juu, tokeni nje huku. Ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakatoka katika ule moto. Mwambie Bwana jioni ya leo, nitatoka katika ule moto ambao umeniandama. Mwambie Bwana jioni ya leo, unitoe katika moto ambao umeniandama. Twende haraka, Marko 10:46. Wakafika Yeriko. Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na makutano makubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo, yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi, unirehemu. Ikiwa ni mara ya pili. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamuita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani. Sema haleluya. Somo letu la leo linasema nguvu ya kuona, ama je, unaona nini? Nguvu ya kuona. What do you see? The mystery of seeing. Maajabu ya kuona ama nguvu ya kuona. Ukifungua macho yako unaona nini? Unapotazama unaona nini? Unapoangalia huku na kule, unayoyaona yanatafasiri vitu gani? Unapata picha ipi kila mara unapoyatumia macho yako kutazama vitu mbalimbali? Kuna mambo mengi sana tusiyoyajua, tena makubwa, na ndio maana neno linakutaka umwendee Bwana, umtazame Bwana akuonyeshe mambo makubwa na magumu yale usiyoyajua kwa njia ya kuona, kwa njia ya macho. Hatuonyeshwi kitu chochote kama hujatumia macho kuona. Ndio maana hata Yeremia 33 mstari wa 3 anasema, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Yote ni ina demand uthamani wa macho ambayo tumepewa kama waamini na kama watoto wa Mungu. Hakuna mtu ambaye amempokea Yesu, yupo ndani ya imani, ambaye macho yake hayafanyi kazi, alafu tukasema huyu mtu ameokoka sawa sawa. Tutasema huyu mtu anafuatisha waliookoka kwa sababu macho yake hayaoni. Na kama macho yako hayaoni, huyatumii macho yako kupata muono, ile sight, huwezi kupambanua, huwezi kuelewa, huwezi kutafasiri, huwezi kujua kile unachokiendea, wala huwezi kuiona hatima njema ambayo Bwana amekuandalia. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo basi tutaangalia kibibilia tafasiri ya neno macho ama jicho imekaa namna gani. Tafsiri yake kwa kifupi ni uwazi. Unaweza ukaandika uwazi, the wideness, the wide range, uwazi, openness, ama ujuzi. Hiyo ni ya pili, ujuzi wote, the omniscient of God. Kumbuka Mungu wetu anajua yote, omniscient, anayajua yote. He is omnipotent, yuko mahali pote, na he is omniscient, anajua mambo yote. Kwa ile uwezo wa kujua yote, taswira ama chanzo cha kujua yote, reflection yake imetokana na uwezo, upeo wa macho, sight, seeing. Na la mwisho, tafasiri kibiblia ya neno macho ama jicho ni lango la kuingia kwenye nafsi. Yes, imetafsiriwa kama lango la kuingia kwenye nafsi, ili uingie kwenye nafsi, utu wa ndani wa mtu, ili uingie kwenye hali ya kuboost ule utashi wa mtu. Macho ama jicho hutumika kumuonyesha, kumkumbusha, kumwelezea, Kumtazamisha. Ndio maana tumepewa neno la Mungu. Neno hili lingeishia kuhadithiwa tu katika vinywa vya manabii na mitume peke yake na bila kuandikwa, ingekuwa ni vigumu sana kwa sisi wa leo kujua taarifa hizi, kwa sababu nyakati zimebadilika, nyakati zilikwenda sana. Kufikia mwisho wa kitabu cha Malaki mpaka kitabu cha Mathayo ilipita miaka 400 ya ukimya. Kulikuwa kimya, hapakuwa na kitabu chochote, hapakuwa na Mungu kuzungumza neno lolote kwa miaka 400 kimya, mpaka tunaanza kuona tena Mathayo sio na Marko. Ule ukimya, kama maandishi yasingetunzwa, kama watu wasingekuwa na macho ya kuweza kuja kusoma hayo maandishi, tusingejua ama wasingejua habari za kina Daudi, wasingejua habari za kina Yeremia, wasingeona habari za kina Musa, wasingejua historia halisi, kwa sababu vitu vikibaki mdomoni peke yake bila kuandikwa kwenye maandishi huleta shida baadaye, maana watu wanasahau. Hivyo lango la kuingia kwenye nafsi ya mtu, basi tunatumia jicho kuonyesha. Ndio maana unaambiwa tazama, nafanya mambo yote kuwa mapya. Tazama, behold, nitazame. From this day, kuanzia leo, inua godoro lako, nenda. Anasimama, anatembea. Tazama, tulicho nacho ndicho tukupacho. Sisi hatuna fedha wala dhahabu. Tazama tulicho nacho, kwa jina la Yesu simama uende. Anasimama, anakwenda. Nimeandika uwezo wa kuona ni kazi ya macho ya rohoni, na hii ni moja ya kazi za Roho Mtakatifu, kwa maana awezeshaye mtu kuona kiroho ni yeye Roho wa Bwana. Uwezo wa kuona ni kazi ya macho ya rohoni, yaani hivi unavyoona, na hapa anazungumzia macho haya, hivi unavyoona ni uwezesho wa macho ya rohoni, kwa sababu unachokiona hapa haraka kina tafasiri kwenye fahamu zako, kwenye utu wako wa ndani, afu inapelekea sasa, kama hilo jambo ni la kimungu, unaona uko kwenye upande gani. Kama ni jambo ovu, unatafsiri kwamba usifuate njia hizi, na unaokolewa kutoka kwenye uangamivu. Hivyo basi uwezo wa kuona ni kazi halisi ya macho ya rohoni, ni kazi halisi ya macho ya kiroho, na hii ni moja ya kazi za Roho Mtakatifu, kwa maana awezeshaye mtu kuona ni yeye huyo Roho wa Bwana. Sema haleluya. Macho ya rohoni ama macho ya ndani hutusaidia katika muunganiko, connection. Nimezungumza pale mwanzo, connection kati ya utu huu wa nje, utu huu wa asili na utu ule wa ndani kupitia Roho Mtakatifu. Nimesema macho ya rohoni hutusaidia katika muunganiko, connection kati ya utu huu wa asili na utu ule wa ndani kupitia Roho Mtakatifu. Kwa Roho Mtakatifu, kwani Roho Mtakatifu yupo ndani yetu na yeye ndiye achunguzaye mambo yote, hata mafumbo ya Mungu. Ina maana bila kuwezeshwa na Roho Mtakatifu kuona ama kutafasiri kwa macho haya ulionayo, ikapelekea kwenye utu wako wa ndani, alafu ukaonyeshwa kwamba ni, ukajulishwa kwamba ni Roho ndiye aliyekuwezesha na ndiye anaweza hata kuchunguza mafumbo ya Mungu. Usipojua hilo, wewe imani yako inakuwa imelegalega. Sema, imani yangu haitalegalega kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu ndiye anayeweza kuchunguza mafumbo ya Mungu. Utaenda kusoma mwenyewe Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari ule wa 10 inasema hicho nilichokisema. Tunaendelea kwa sababu ya muda. Macho ya rohoni ni uwezo wa kiroho wa Bwana, wa kuona mambo katika ulimwengu wa roho, lakini hata hivyo yapo pia masikio ya rohoni. Hapa ana maana gani? Kama tunavyozungumza leo macho ya rohoni, macho hutegemeana na vitu vingine. Kuna mahali Paulo alifundisha vizuri juu ya kutegemeana, akiwa anaunganisha juu ya mwili wa Kristo. Alizungumzia kila kiungo na faida zake, kwamba mkono hauwezi kucheka jicho, wala jicho haliwezi kucheka pua, wala pua haiwezi kubeza mdomo, kwa sababu sisi wote tu viungo ndani ya mwili wa Kristo, na Kristo mwenyewe ndiye kichwa cha kanisa. Kwa hiyo kama ambavyo tunaona kuna macho ya rohoni, pia kuna masikio ya rohoni Ambayo nayo connection ya kwanza inaonekana kupitia hili sikio la mwanzo hapa la asili unaloliona la mchoro wa duara, na wengine wana masikio marefu kama ya wanyama, kila mtu alivyoumbwa, lakini ni sikio hili la nje. Then inatafasiri ndani kwamba inapeleka taarifa kwenye sikio la kiroho, sikio la rohoni, lile ambalo huwa unaamshwa katika ulimwengu wa roho, uamke uombe, uamke uzuie kitu fulani, uamke uondoke, ama usitokee njia hii, ama usishukie kituo kile, ama usifanye biashara na mtu huyu, ama usiunganike na mtu huyu. Lile sikio lile chanzo chake nayo ndivyo hivyo, kwamba na sikio liko la ndani, kama ambavyo kusikia ni kazi ya Roho Mtakatifu nayo, kama ambavyo ufahamu nao, na ufahamu nao upo ufahamu huu wa kawaida, na upo ufahamu wa rohoni, ufahamu tena wa ndani. Kumbe kuna addition ya vitu vitatu katika mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema, nimeumbwa kwa mfano wa ajabu sana. Nimeumbwa kwa mfano wa ajabu sana. Kama tungelijua hili, function zetu katika mambo ya Mungu ingebadilika sana. Kwamba umepewa macho haya kama mfano wa yale macho ya ndani ya rohoni, lakini pia kumbe umepewa sikio tena hili kama reflector, inakuonyesha kwamba kuna sikio kubwa la ndani ya utu wako ambalo ndilo kusudi uliloumbiwa kuelewa. Ukisikia unaelewa, unatafasiri kile ulichoambiwa. Lakini haujaishia hapo, umepewa tena ufahamu ili uweze kuchakata taarifa. Na ufahamu huo sio ufahamu huu wa nje, na wenyewe pia unaanza huo nje, unakwenda ule wa ndani ambao ni ufahamu juu ya neno la Mungu. Kama una neno, ina maana hutafahamu. Utapewa mstari utashindwa utafasiri. Utapewa mstari kasome sehemu fulani, utasoma ila hutaelewa. Pale ni ishara kwamba activation ya ufahamu wako wa ndani bado inahitaji kuboreshwa. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana uombe Mungu akuwezeshe ile ufahamu wako wa ndani upigwe nuru na hiyo. Sema ufahamu wangu upate nuru kwa jina la Yesu, ili niweze kupambanua mambo ya rohoni. Haleluya. Nimeandika ni muhimu kuwa na macho ya rohoni. Kwa sababu gani? Yanatoa fursa kwa muamini kuona katika ulimwengu wa roho kile ambacho wasioamini hawawezi kuona. Unaona sasa hapo? Kumbe basi yanatoa fursa kwa muamini kuona katika ulimwengu wa roho kile ambacho wasioamini hawawezi kuona. Kuona katika ulimwengu wa roho ni kuiona mbingu, ni kumuona Mungu, ni kuona makusudi ya Mungu, ni kuona majilio ya Mungu na utukufu wake hapa duniani kama mbinguni, ambayo hayo hakuna mwanadamu kama yuko nje ya imani ambaye anaweza kuona. Ina maana wewe you are privileged, umepewa fursa, umepewa neema, umewezeshwa kuona yale ya mbinguni na kuona yale ambayo yanastahili kuwepo kwenye maisha yako ambayo mtu mwingine hawezi kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya rohoni ni ya rohoni peke yake. Namba mbili, macho ya asili macho ya asili hii na ulimwengu huu kwa hali ya kawaida, lakini kwa macho yetu ya kiroho tunautazama ufalme wa Mungu. Yaani kwa maana gani? Ukiangalia hivi unaona jumba, unaona jengo, unaona kanisa kama hivi, tunaona tumekusanyika. Unaweza kusema tumekusanyika kumwabudu Mungu, tupo watano ama tuko sita ama tuko 100 ama tuko 300 ama tuko maelfu, vyovyote kwa idadi yoyote. Kumbe pale ukipiga hatua zaidi ukaenda ndani, ukavuka ile akili ya kawaida ya kutafasiri mambo, ndipo utakutana na hichi kitu kwamba mambo yanaonekana kwa macho ya kawaida, ile ya kawaida, lakini kwa macho ya rohoni tunautazama ufalme wa Mungu. Ina maana hapa huyo jirani uliyekaa naye hapo ni balozi wa ufalme wa mbinguni. Sema nimekaa na balozi. Yes, hii ni nyumba ya mabalozi wa ufalme wa Mungu. Kumbe basi hapo umeketi na malaika. Kumbe hapo umeketi na mbingu inakuzunguka. Umeketi katika kiti kizuri cha utukufu wa Mungu, kwa sababu umekutana kwa kusudi la kuijenga mwili wako wa ndani, umeimarisha roho yako. Inafaa nini sana? Uboreshe roho yako kwa kina, ili uweze kusimama, ili uweze kuona haya yatakusaidia kukuchochea katika safari yako ya imani. Maana kama unaaminia kitu, unatumainia jambo fulani, alafu hakuna evidential proof, unamsema Mungu anaweza, lakini tukikuchunguza, tukikusoma, tunavyokuona hakuna badiliko lolote. Ni vigumu sana Ni rahisi mno kukata tamaa. Ni kazi ngumu kuendelea mbele. Ina maana utachoka, yani utachoka njiani kwa sababu hauna vinavyokuthibitisha, hauna zile evidential proof, hauna ile shuhuda zinazotokea kutokana na imani ambayo umepewa. Hivyo basi tukimtazama Mungu, tukiutazama ule ufalme wake kwa lile jicho la ndani, inatupa udhihirisho kwamba ijapokuwa ni wachache, lakini tumezungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii. Tumezungukwa na majeshi ya ulinzi wa mbinguni. Tumezungukwa na malaika walioleta taarifa njema juu ya hatima njema ya utukufu wa Mungu katika maisha yetu. Sifa zingine ambazo huhusiana na macho, namba moja ni akili, sound mind. Akili, unapokuwa na common sense, ule utimamu wa utu wako huu wa asili wa kawaida, ni moja ya connection kubwa ambayo inaipa gia nguvu ya macho kupenyeza uwezo wa kuona na kutafsiri. Macho yanakupa taarifa yakiwa yana hakika kwamba hii taarifa inapoenda kwa huyu mtu ana uwezo wa kuelewa, ana akili za kuchakata hili jambo akatafasiri. Bwana hajaumba mtu boya, hajakuumba wewe kama libosi ambalo tupu, no. Ameweka akili na akaweka nguvu ya utashi, yani uwezo wa kufanya maamuzi. Ni connection kubwa, ni mashine ambayo inafanya kazi, ina circulate kwenye utu wa mwanadamu. Ni engine, ni power tool ambayo ina force na kuenforce ule utu na destiny yako kuprevail mapema. Sasa hapo ita prevail kama akili zako zimekaa sawa sawa. Namba mbili, kwa haraka, nuru. Hapa tunaangalia sifa zingine ambazo huambatana ama huhusiana na macho, uwezo wa macho. Nuru, yani mwangaza, mwangaza, nuru, nuru. Na nuru kwa jina lingine ni awareness. Nimesema hivyo, awareness ama kufahamu, ule taarifa. Nuru ikiwaka, tukizima taa hapa huwezi kuelewa chochote kama ni usiku, lakini taa nikiwasha hapa, hata kama kuna giza, tutaelewa hiki ni kiti, hii ni meza, hii ni speaker, ile ni microphone, hiyo ni feni, hiyo si ni nini, yule ni mama fulani, huyu ni baba fulani, hawa ni ndugu zangu katika Bwana. Nini kimesababisha hapo? Ni nuru imekuja kama jawabu, imekuja kutrigger ule utukufu, nguvu ya utukufu wa macho. Ina maana macho yanakuwa yanasubiri kupewa access, sema access, kupewa access ya taa ama mwangaza, nuru, ili yaweze kuonekana thamani yake katika utendaji kazi. Sema haleluya. Utendaji kazi wa macho ina maana unasubiri mpaka nuru iweke muhuri. Hapo utaenda kusoma wewe mwenyewe Waefeso 1 mstari wa 18. Lakini kwa haraka nitatokea, tumesema kwamba macho yetu ya mioyoni, ndio hapa Paulo anawaambia Waefeso kwenye ile Waefeso 1:18, yatiwe nuru. Macho yetu ya rohoni yatiwe nuru. Mstari ule wa 18 anasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue moja, tumaini la mwito wake jinsi lilivyo. Namba mbili, na utajiri wa utukufu na wa urithi wake. Na tatu, katika watakatifu jinsi ulivyo. Namba tatu, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadri ya utendaji ya nguvu za uweza wake. Utafika mpaka mstari wa 19. Kumbe basi ziko vitu ambavyo vina push. Tunaanza kuiona sasa thamani ya ile nuru, thamani ya kuamshwa kifikra, thamani ya kuonyeshwa mwanga kwenye fahamu zetu, thamani ya kuipa nguvu macho yetu yakawa ya maana. Ndio hichi kitu hapa Paulo anawaambia Waefeso kwamba macho yenu yatiwe nuru ili iweje? Ili tujue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu sisi tuaminio. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo basi thamani ya macho yako, nuru inakuja kuconfirm ile nguvu. Sasa usikae gizani. Mwambie mwenzio usikae gizani, kwa sababu ukikaa gizani haya mambo hayatokupata. Haya mambo yanawapata wale walio nuruni, walio kwenye taa, ndio wanakutana na hivi vitu, ndio macho yanakuwa na thamani. Na ni kweli, tukikufungia mle chumbani mle ndani na ile giza naloliona mle, macho yako hayana thamani. Utakuwa ukifumba macho hivi ni giza, na hata ukiyafungua ni giza.
Vile vile ukishafanya hivyo, ina maana giza ni ishara ya kutoweza kupambanua chochote. Yaani blank, huwezi kutafasiri chochote, ndio maana ya giza. Lakini mtu yote mpe mwanga, ukishampa mwanga atakutajia kila kitu. Sema Bwana Yesu, nipe mwanga jioni ya leo katika jina la Yesu ninakuamini. Namba tatu, dhamiri ya maadili. Namba tatu, dhamiri ya maadili. Ama kwenye mabano utashi na nguvu zake. Dhamiri ya maadili. Wale wanaandika Kiingereza ni inside governor au power force. Ambayo inakufanya unakuwa efficient, unakuwa diligent, unakuwa mtu mwenye maadili, unakuwa mtu ambaye ana ufanisi kwenye mwenendo wake, anajua aseme nini, anajua afanye nini, anajua awe wapi na anajua asiwe wapi. Napenda sana mtu wa Mungu uwe katika hali hiyo, unakuwa na dhamiri ya maadili. Kuna watu hawana maadili, na kukosa maadili kunakufanya unakosa vitu vingi sana vya kimungu kwa sababu hauna maadili. Wema wa Mungu ukitaka kukushukia, ukitaka kukujulia, akicheki anakuta huna maadili, hufai, huna qualification. Ina maana qualification pekee ni ile dhamiri ya maadili, inakupa nidhamu binafsi, unaongozwa kwa nidhamu, kwa misingi, zile ethics. Ingekuwa ni kazini, ningesema ethics, kwamba hapa tuko hivi, tuliokoka tuko hivi, ama ofisi hii tunaendelea kwa namna hii, miko na maadili yake. Kwa kuyafuata hayo unasababisha ama unachochea ule uthamani na nguvu ya macho kuwa na maana. Bwana Yesu asifiwe. Ninakuombea sana dhamiri ya maadili yako ikae sawa sawa, ili utashi wako uonekane na uwe na nguvu ya kufanya yaliyo ya sahihi, na ujichanganue, yani ujitenganishe, ifike sehemu uwe peculiar, uwe wa kipekee kwa mfumo wa maadili. Na mfumo wa maadili ya kimungu ni bora zaidi kuliko chochote, ila gharama yake ni kwamba inahitaji kujiposition kwenye mazingira ya mfumo wa hayo maadili ya Mungu kufikia. Ukisoma neno, ukitafakari neno lake, kuna kusoma na kutafakari ni vitu viwili tofauti. Kutafakari ni kukaa kwenye kitu ulichokisoma baada ya kuwa umekisoma. Unakaa sasa hapo unarudia, kama ni neno moja nimelitaka toka kwa Bwana, nalo ndilo ninalotafakari. Unaanza kuliza, you gaze upon the word. Unakaa hapo kwenye hilo neno, unapata tafasiri, maana inachambuka, neno linafunguka. Maana andiko lipo kama hivyo kwenye Biblia yako, lakini ndani ya hilo andiko kuna neno kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya afya ya roho yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna kanuni, lazima ujiposition kuwa kwenye maadili ya kimungu ili kuchokoza wingu la huo maadili ya kimungu kushukia. Hata ukisoma neno utaanza kuelewa, kwa sababu umeshajiposition kwenye wingu la maadili ya kimungu. Umetofautishwa na wale wanaokuwa kwenye mabishano mabarabarani wakibishana juu ya Yesu ama sio ni nani. Wale wanasoma hawaelewi wanachokisoma. Lakini mtu ambaye amekaa kwenye maadili ya kimungu tangu anaanza kusoma neno, ile nia huwa ina connect na kusudi, kusudi lina connect na hatima, hatima inachochea ule utu wa ndani, shauku, passion. Unaanza kuwa na zeal ya kutamani maji ya neno la Mungu. Unatamani neno tu. Hivi hujawahi kuamka siku yani mistari inakuja tu. Hata hujasoma, hujafungua Biblia. Yaani mistari tu inakuja. Unatembea, yani unaona mistari tu inakuja. Ukiimba unaimba neno tu, ukisema unasema neno. Mtu akikuuliza swali fulani unajibu, unamwekea na neno fulani. Hapa sina maana useme kitabu fulani. Ni kusema lile neno tu. Unasikia neno linakuja kama reminder, inakukumbusha sababu ulishasoma. Ukakaa kwenye maadili ya lile neno. Ndio maana linakurejea. Namba 4, kweli. Miongoni mwa sifa nyingine, hii ni ya 4 ambayo huhusiana na macho. Kweli. Kweli, uhalisia. Yes, kweli ni kitu halisi. Kweli haichakatuliwi wala haijichakatui. Kweli hujipambanua yenyewe. Kweli hujisimamia yenyewe. Kweli hujitetea yenyewe. Kweli haibadilishwi na nyakati. Ukweli ni ukweli tu. Hata ikipita miaka 100, kweli inabaki imesimama. Hata ikipita miaka 3000, kweli iko pale pale. Ndio maana hata leo tunamhubiri Kristo ambaye alikufa siku miaka zaidi ya 2000 iliyopita.
Lakini leo tunahubiri juu ya damu yake na nguvu ya jina lake na uwezo wake, na kila anayelitaja jina lake anapata connection. Nini kinasababisha pale? Ni ile kweli, asili ya nguvu ya Mungu bado iko pale pale. Hebu sema macho yangu, hebu unganika na kweli ya Mungu, unganika na kweli ya Mungu ndani yangu kwa jina la Yesu. Yes, kwa sababu macho hayachanganyi. Macho yanachokiona ndio hicho hicho. Na ndio maana kwa kimuktadha wa Biblia ama maandiko, kweli ni neno la Mungu, ambayo ni neno kama lilivyo, ni upanga wa Roho, ni boomerang, inakata pawili, haikwepeshi. Wanadamu tutakaa kwa hila, tutageuza geuza maandiko, tutapindua maandiko ili kutetea baadhi ya hoja zetu, na tutajifichia kwamba tunatembea rohoni, lakini neno lenyewe linasimama pale pale. Ndio maana mwandishi anasema mbingu na nchi vitapita, lakini neno linabaki pale pale, linasimama. Ukikaa kwenye neno, ina maana utasimama pale pale. Ndio mtu anayejengwa kwenye msingi wa mwamba imara, kwake tunajificha. Mwimbaji anaimba tena, anasema mwamba wenye imara, jifiche chini ya Yesu. Sema haleluya. Twende mbele tena. Nini huyapa nguvu macho ya rohoni? What activates your inner sight? Unapataje? Unapataje hayo macho ya rohoni, hayo nguvu za macho ya rohoni? Namba moja ni kama ile tumaliza tusema neno la Mungu. Unapolisoma, soma neno la Mungu katika mfumo wa kujenga maarifa, kujua, kuwa aware, awareness. Ukiwa unajua taarifa na elimu ya Mungu. Elimu ya Mungu sio kukariri andiko, ni kuelewa muktadha wa andiko, ni kuelewa lile kusudi, shina la andiko, ni kuelewa tafasiri sahihi ya hilo andiko, imeandikiwa nani, kwa sababu ipi, ili kusababisha nini. Ukiweza hayo matatu, tayari wewe umejitenga na wale ambao hawajui. Hautakuwa umekariri. Kukariri ni ile umeshika namba fulani, lakini ukilielewa neno la Mungu unakuwa na maarifa ya Mungu ndani yako. Maarifa yanatengeneza ukuta kati ya giza na nuru. Kunakuwa sasa na ule ukuta kwenye ule ulimwengu wa roho. Maadui, mapepo, majini, si manini, vyovyote vinavyoweza kutumwa ama vinavyojituma, vikifika kwenye uwanda, kwenye ile eneo la iniosphere, kwenye eneo lako lile, wanakuta bonge la nuru, taa inachoma, hawawezi kupenetrate. Lakini wakiona giza, giza ureflect giza wenzake. Ina maana giza litaita giza wenzake, kama ambavyo nuru itaita nuru wenzake. Ndio maana sasa wewe unatakiwa ukae kwenye mahali sahihi. Neno la Mungu likupe maarifa ya Mungu ili ule ukuta ukae hapa. Itakuwa vinaishia huku, vinaishia huku. Utashangaa wanatuma mishale, wewe umelala hata hujaomba, lakini unashangaa unalindwa tu na Mungu, kwa sababu wakija wanakuta moto. Kuna shuhuda nyingi tumezipokea juu ya wachawi wanapokuja usiku kwenye majumba ya watu walioamini. Wengine wanafika pale wanakuta moto, tanuru kubwa la moto, wanashindwa kufika. Wengine wanafika pale wanakutana na wingu la maji kubwa, maji yanapita, hawaoni nyumba. Wengine wanafika wanakutana na hewa fulani yenye mgandamizo mkubwa, inawatoa lile eneo. Wewe ukiwa umelala, hayo sio lazima uonyeshwe, unapaswa kuyaamini kama jinsi yalivyo, kama ambavyo unasoma. Namba mbili, kulitii neno lake. Kulitii neno lake. Kulitii neno lake. Kuna kusoma neno la Mungu, kujua ile maarifa. Kulitii sasa hapa akiwa na maana kwamba kutii ni kufanya, ni kufuatisha, kuanza kuyaishi, kuliishi hilo neno la Mungu ndani yako likaonekana waziwazi kwamba huyu mtu ni mtiifu, yuko chini ya utawala fulani. Ndio maana ingekuwa ni falme na tawala za kiulimwengu tungesema huyu ana show his allegiance, anaonyesha ni mtiifu wa mrengo wa kulia ama kushoto, ni mwanachama wa itikadi fulani. Kwa hiyo sasa ukishakuwa kwenye hali kama hii ya kutii neno la Mungu, inajipambanua yenyewe kwamba wewe umeanza kufuatisha na una chapa za Kristo na unafanania, yaani maneno yako na mwenendo wako vinafanana, hakuna tofauti. Kwa muda wako unaenda ukasome Yohana 9 kuanzia 35 mpaka 39, utaelewa kulitii neno la Mungu. Namba 3, kumwamini Mungu kwa asilimia zote 100. Na percentages Asilimia huwa zinazidi 100, lakini kwa sababu ya kusoma kwa muktadha wa kielimu za ulimwengu, namba 100 ikaonekana kuwa ukomo wa kufanya vipimo. Unapofanya approximation, namba 100 huwa inaonekana kama ni the highest katika approximation. Sasa hapa ndicho anachotuambia kwamba kumwamini Mungu kwa asilimia zote. Hapa tufungue kitabu cha Warumi sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Basi tusemeje juu ya Ibrahimu baba yetu kwa jinsi ya mwili? Kwa maana ikiwa Ibrahimu alihesabiwa haki kwa ajili ya matendo yake, analo la kujisifia, lakini si mbele za Mungu. Usisahau hicho. Namba 3, maana maandiko yanasemaje? Ibrahimu alimwamini Mungu, ikahesabiwa kwake kuwa haki. Unaona sasa, kumwamini Mungu kwa asilimia zote, kama ambavyo unaona kwamba Ibrahimu alimwamini Mungu akapata bonus, akapewa haki. Haki huwa ni ya Mungu. Haki inamilikiwa na Mungu. Anayeyafanya ya Mungu, anayeyaishi ya Mungu, anachokoza mazingira ya haki kukaa kwenye maisha yake ya kiroho. Na haki ikivamia maisha yako, unapata hakikisho la hatima njema, kwa sababu unakuwa unatetea. Haki ni utetezi, kwa neno lingine. Unatembea kama mtu ambaye tayari ameshatetewa. Haya yanayoendelea hayamuhusu tena. Hukumu zingine hazikuhusu. Shutuma zingine hazikuhusu. Wewe umetetewa. Ndio ile tunasema, tulisoma wiki iliyopita, unajivika dirii ya haki kifuani. Ni msamaha, ni dhambi iliyositiriwa. Tayari umetetewa. Hauhesabiwi tena kuwa mkosa. Tamani kuwa kama Ibrahimu. Unaona tunamsoma Ibrahimu na tunaona maisha yake jinsi yalivyokuwa. Aliishi akimwamini Mungu asilimia zote. Hakuwa na imani nyingine nje ya neno la Mungu. Hakuwa na imani nyingine nje ya kumcha Mungu kwa kila kitu alichonacho, na familia yake, na mali zake, na mifugo yake, na kila alichokuwa nacho. All his household alimwamini Mungu. Na baada yake ikaja bonus, akapewa, akahesabiwa kuwa haki mbele za Mungu. Twende namba 4, maombi. Tunaangalia vitu ambavyo vinawapa nguvu macho ya rohoni. Una maombi, ukiwa mtu wa maombi, Na maombi hapa ni mazungumzo na Mungu wako. Maombi ni mazungumzo na Mungu wako. Yaani maombi, kuabudu na ukimya mbele za Mungu. Hivyo vyote ni ibada, kukaa katika utulivu, in the secret place. Tufungue kitabu cha Nehemia 1 mstari wa 4. Anasema, hata ikawa niliposikia maneno hayo nikaketi. Cha kwanza hicho, nikaketi. Namba 2, nikalia. Namba 3, nikaomboleza siku kadha wa kadha. Namba 4, kisha nikafunga. Namba 5, nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni. Hapa tunauona mchakato wa neno maombi ama ibada. Neno maombi, kuabudu na ukimya mbele za Mungu. Si unavyoona hapa kwa Nehemia, tunauona ukimya mbele za Mungu, tunaona kuabudu, tunaona maombi mbele za Mungu. Ukirudia mstari wa 4 anaosema kwamba niliposikia maneno hayo nikaketi. Kuketi ni kuacha mambo mengine, unatafuta faraga, utulivu, kumeditate, kufocus kwenye hicho ambacho unataka ukicapture kwenye ulimwengu wa roho. Na wengi huwa hatujui kuketi, hatutaki kuketi. Siku zote tuna haraka, tuna speed, tunataka hapo hapo nimefika, nipone, niondoke. Hutaki kuketi. Kujengwa kwenye msingi wa neno la Mungu ndio kusudi la kwanza. Unapopandwa kwenye mwamba imara, unaweka ishara nzuri ya hatima njema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maombi, kuabudu na ukimya mbele zake, kama Nehemia alivyofanya. Maana cha kwanza aliketi, anasema nikaketi. Ya pili nikalia. Mtu halii hivi hivi. Mpaka ukiona mtu analia, kuna sababu zimepelekea huyo mtu alie. Kuna kitu amekiona ambacho ni mysteries, ni mambo ya Mungu ya kiroho ambayo fahamu zake zimeshindwa kupambanua. Analia akistaajabu utukufu ule wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anaongelea, anasema nikaomboleza, hiyo ni la tatu, nikaomboleza siku kadha wa kadha, kisha nikafunga. Hebu ona huu mchakato. Akafunga, alafu tena anasema nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni.
Ina maana usikimbilie tu kuanza kuomba. Kuna mchakato, kila kitu kina mchakato. Leo unapopokea taarifa yoyote ama hali yoyote inapovamia eneo, uvamizi wote unapokuvamia, jaribu kufanya upembuzi yakinifu, due diligence, fanyia utafiti ili ujue chanzo, source. Go to the root. Anza kwenda kutafuta chanzo, why hichi kitu kimetokea. Ni kama utamaduni wa wenzetu wazungu wako vizuri, hata ukimpa zawadi, ukimpa kitu vizuri, lazima atakuuliza kwanza, kwa nini umenipa hichi kitu? Yaani nimefanya nini kustahili hicho kitu? Sisi Waswahili ukipewa kitu unafurahia, unashukuru, sio vibaya. Lakini wenzetu wao wanaendaga extra, anatafuta kujua sababu kwa nini umempatia hicho ulichompa. Na ile sababu huwa inaunganisha nguzo ya uhusiano kati ya wewe uliyempa na yeye aliyepokea. Na ndio maana ule nguvu ya uhusiano inalinda, hakiwezi kupotea hicho kitu alichopewa. Ukiingia nyumbani mwao wale wazungu ama watu walioendelea, kila kitu anakuelezea na kilichotokea, nani alimpa, mwaka gani, na walikuwa na uhusiano gani, atakuelezea kila kitu. Kama ni mashahidi mpo hapa, mnaelewa kila kitu. Sisi unaweza ukapewa kitu hadi kinaisha hata ukumbuki. Mpaka ukikutana na huyo mtu anakukumbusha, nilikupaga mkanda au kujifunga kiunoni, hata ukumbuki. Nilikununulia viatu, umeshasahau. Nilikununulia shati, umeshasahau. Ulikwepa ile misingi ya kutafuta chanzo cha hicho kilichotokea. Kabla hujaomba, yani kuomba inakuwa ni hatua ya mwisho. Ili ukiingia kuomba unapita kwenye misingi, unapita kwenye zile maeneo. Ni kama ulikuwa unachora rada kwamba vitani, kwamba mimi nitatumia mbinu hii kuangamiza hili jambo. Huingii tu vitani kichwa kichwa. Lazima kwanza unachora, unamstadi huyo adui yako, ana uwezo kiasi gani, ana mapungufu ya aina gani, amejaa mpaka wapi, ana yaani mamlaka yake inafika mpaka wapi, kuna sehemu gani, marafiki zake ni kina nani, maadui zake ni kina nani, ana malengo gani kwenye maisha. Yes, hata magonjwa ni hivyo hivyo. Huu ugonjwa umetoka wapi? Asili yake ni wapi? Chanzo chake ni nini? Unafanya nini? Kwa nini umenifuata mimi? Nimekosea wapi? Kwa nini mimi sina magonjwa? Hata ukiwa mzima lazima ujiulize, nimefanya nini? Na jibu litakuja ni neema. Ikija jibu ni neema, jibidiishe zaidi kukaa katika hiyo neema. Na wewe ambaye umepungukiwa hiyo neema, likija jibu kwamba umekosa mbele za Mungu, rejea. Ona mbali kama tai. Hapa nimemchukulia ndege tai. Tai ni ndege mzuri sana, ni ndege mkubwa kuliko wote, Mwenye sifa nzuri kuliko ndege mwingine yeyote, hata tausi asogei. Na moja ya sifa zake huyu ndege, yeye ana uwezo wa kupaa juu, akiwa juu maili 25 juu in the sky, na ana uwezo wa kuona chini. Hilo anga sio la taratibu. Yaani hilo ni anga, sio hilo la blue unaloliona. Juu kabisa, lakini akitazama anaona anachotaka kwenda kukifuata. Tazama nguvu ya macho. Hebu angalia uumbaji wa Mungu alioweka. Yaani scope yake ya lens, akikaa kule juu ana uwezo wa kutazama mchanga huu kama huko tunaona kwa chini. Anaelewa huu ni mchanga na ninaifuata ile punje moja, tap, anaichukua. Hebu angalia ufanisi wa namna hiyo. Ndege. Na anashuka kama chini yake kuna bahari ama mto, anamuona samaki aliye ndani ya maji. Anasema anamfuata yule. Anashuka kutoka huko alipo, anashuka straight. Anaposhuka tai, anashuka kama ametunguliwa na shaba. Si nikisema wewe unaelewa? Yaani anashuka moja kwa moja. Hapindi pindi, sio yaani kitu kinashuka moja kwa moja mpaka anaenda kuchukua kile ambacho anataka kuchukua. Tungekuwa tunakuja hivyo ibadani, tunakuja kichwa kichwa, eti mchungaji singekuwa tai. Sema leo unakwenda kuchukua. Unakuwa na akili kama ya tai kwamba nimeshakiona, mimi nahitaji uzima, ninahitaji afya njema, na kwenda kuchukua. Sema na iwe hivyo kwangu. Tunaweza kufika, ni uamuzi, determination. Maili 25 anashuka. Bila macho, nimeandika bila macho huwezi ona. Unahitaji macho ili uone. Alafu nikaandika tena, unachokiona huitwa maono. Sasa hapa tunakwenda kwenye kiwango kingine. Ni fezi ya tatu ya somo letu na ndio ya mwisho. Tumeingia sasa kwenye maono. Tulianza macho, si mmeona tulikotoka huko?
Tukaja umuhimu wake tumefika. Sasa kile kinachoonwa sasa, maono tumefika. Bwana Yesu asifiwe. Maono ni ndoto inayoingizwa katika utendaji. Yapo dhahiri na bayana na yanaweka wazi nini unaona mbeleni au nini unafanya sasa kufanikiwa ama kufanikisha jambo hilo. Ni ndoto inayoingizwa katika utendaji na ipo dhahiri na bayana na yanaweka wazi mambo kwamba nini unaona mbeleni na nini unafanya sasa ili kufanikisha hilo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hata wachungaji wanaketi na sisi wanatuuliza una plan gani? Maono yako ni nini? Katika mashauri anakusaidia. Anasikiliza kwanza wewe unaona nini. Anachotaka pale ni kupima uwezo wa ufahamu wako. Upo katika cluster ipi? Kwenye fikra. Kulingana na jinsi Mungu alivyotuumba. Maana ameweka utashi, hiki kichwa kina function usiku na mchana. Hata ukiwa umelala, akili ile function ya kichwa bado iko on wakati wote. Ndio maana unaulizwa unaona nini? Tuliona Yeremia kule mwanzo akasema unaona nini? Anasema naona ufito wa mlozi. Umeona vema. Confirmation sasa umeona vema. Na wewe jitahidi maono yakaingizwa katika utendaji, ikawa ni ndoto inaingia kwenye utendaji. Imesemwa ndoto katika mithili ya kibinadamu ili uelewe, lakini sio kwamba kila maono unayaona ukiwa umelala. Hata ukiwa macho unaweza ukaona, yani ukiwa hujalala nikiwa namaanisha you can see, you can perceive kwamba hichi kitu, you can perceive kwamba hichi kitu unakitengeneza katika maono, mtazamo. Bwana Yesu asifiwe. Nikaandika, kama tai alivyokuwa na uwezo mkubwa wa kuona tofauti na ndege wengine, hivyo hivyo ndivyo unapaswa kuwa na maono tofauti na watu wengine. Yaani mtazamo wako wewe, maono yako wewe hayapaswi kufanana na watu wengine. Hata hivi unavyosikia, Mungu ametuumba vizuri, kila mmoja ana kiwango cha uelewa wake. Kuna namna unavyoelewa ambao ni tofauti na mtu mwingine. Message inafika, lakini kila mmoja anaipokea kitofauti. Sema haleluya. Yes, uwe special. Mwambie mwenzio kuwa special. Kuwa unique. Uniqueness is very important. Ni muhimu sana. Twende Marko 10. Tena tulishasoma ile Marko 10, tunamuona pale Bartholomayo. Nitakuelezea tu, tulishasoma. Bartholomayo anapata habari kwamba Yesu anapita hapa. Na pale sio kwamba vipofu walikuwa ni yeye peke yake. Hebu anza kufikiri. Unajua juzi nilisema ukisoma Biblia tengeneza picha, tengeneza taswira, alafu uwe na maswali fulani hivi unaposoma maandiko. Yaani usiende tu kama train. Uwe na maswali fulani kwamba ina maana hapo kipofu alikuwa ni yeye tu. Lazima ujiulize, anapita hapa kulikuwa na watu wana shida nyingi. Huyu mtu kwa nini picha imjie yeye? Lazima uwe na maswali kama haya. Ndicho kilichotokea hapa. Bartholomayo anapata habari Yesu anapita. Anapita haraka sana kichwani kwake, kwa sababu anajua alikuwa na maono ya siku moja kwamba aweze kuona. Ndio ilivyokuwa maono yake, si ndio? Ndio maana nasemaga andika vitu vyako. Hata Habakuki 2 inasema hivi, andika maono yako. Yaani unajiweka tayari kwa chochote kinachoweza kutokea. Wiki hii nimehuzunishwa sana na rafiki yangu mmoja. Nitashare ili iwe funzo kwa wengine. Ana ndugu yake yuko nje. Wakawasiliana kama wiki 3-4 zilizopita, akimwambia habari za hapo mjini nzuri na nini, ambaye sasa hivi umefikia hatua gani, maono yako ni nini? Akajieleza. Yule bwana akaona eneo moja la uhitaji kwa yule mtu, akamwambia wiki 3 zijazo ninakuja Tanzania, na moja ya sababu zinazonileta ni wewe, ingawa nina majukumu mengine Dodoma makao makuu, lakini siku ya kwanza nitakaposhuka nitaanza na wewe. Nitakaa Dar es Salaam, nitakaa Tanzania siku 5. Siku ya kwanza nitaanza na wewe, na siku ya 4 nitakuja tena nitaendelea na wewe. Lakini hizi za pili na ya tatu nitakuwa Dodoma. Mtu watu kapaa kutoka Texas huko paa. Sasa kabla hajapaa akamuelekeza yale yapasayo kutenda kabla hajafika, kutokana na uhitaji na maelezo aliyoyasema kwenye maono yake. Akamwambia mimi hilo jambo moja.
Alimwambia sina makazi, yani sina uwanja, sina makazi. Akamwambia hilo mimi nitalifanya, ila nisaidie kitu kimoja, tafuta hayo maeneo, sababu sina muda mwingi. Ukifika tu tulifanye hilo, then niende Dodoma. Tena akamwambia mpaka mwisho, yani alisema mwisho ni milioni 30, ikizidi huku mbele sitaweza, ila 30 kurudi huku yote mimi nitaifanya. Hebu imagine. Na ni mtu ni baba na watoto wawili, sio ngapi. Can you imagine? Mwanaume anapewa agizo na kiwango anawekea, anaambia kama utataka cha ziada wewe utaongeza, lakini mimi ya kwangu 30 mpaka 30, ukipata cha milioni 10 mpaka 30, I will do it, na ninakuja. Yule bwana akashindwa kutafuta, akapuuzia. Nakumbuka yule sio ndugu yake, lakini hata angekuwa ndugu nadhani ingekuwa ni hivyo, ni shida. Yule mtu akafika, ametoa uwanja wa Julius Nyerere, simu inapiga, anaona simu sasa imekuwa ni ya hapa. Si unajua mabadiliko. Ndio anashtuka sasa. Imagine. Ndio anaanza kushtuka. Sasa nipokee ama nisipokee? Yaani anaanza ujanja ujanja. Utataja vitu ambavyo hujafanya utafiti, unavijua. Alimuuliza tu habari, nimeshafika, nimeshatua, niko hapo hotelini, wewe uko wapi? Niko nyumbani ndo najiandaa. Vipi? Ile mchakato umefikia wapi? Uko tayari tunaenda wapi? Unajua nilipigia majamaa zangu sasa bado hawajaletea majibu. Yaani tumekuwa unajua Tanzania hapa tunazungushana. Anaanza kutengeneza taarifa za ujanja ujanja. Yule mtu yuko smart. Akagundua kitu kimoja, viwili, huyu mtu hayuko serious na huyu mtu hajafanya alicho kazi, ndio hajafanya assignment, hajajiweka kwenye position ya kupokea hiki ambacho nilikuwa nimemwahidia. Fursa ikamchomoka. Mgeni akaconnect ndege akaenda Dodoma, akaona tele siku moja sina haja ya kukaa, maana niliandaa kwa ajili yako. Hebu imagine katika hali ya uchumi, yani mtu Bwana anamgusa mtu ambaye sio ndugu yako, anasogezwa kwenye maisha yako, lakini huna maandalizi, preparation, vision. What do you see? No, unaona nini? Ni muhimu sana. Akashindwa. Ina maana yule mtu ukimtrace, hata ile maono aliyosema sio ya kwake. Sababu maono huwa yanatesa. Kwa mnaoandika hata unaweza ukaandika. Maono huwa yanatesa. Huwezi kupata usingizi wewe kama una maono na hayajatimia. Yanasumbua. Utakesha, utakuwa macho. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuwa hata najifikiria mtu ni mblock au niendelee kuwa rafiki yake. Sikuelewa. Mambo saba muhimu, yaani ya mwisho sasa tutakuwa nayataja kwa list then tunaondoka. Mambo saba muhimu kuhusu maono tutaangalia kwa haraka ili tuweze kuondoka. Lakini ninaomba Mungu sana akusaidie. Tusiwe kama huyu ndugu ambaye amepitwa na gari la mshahara, Kiswahili cha siku hizi. Imempita. Na yule ndugu alirudi na ile siku ya mwisho aliyomwandalia wala hata kumtafuta, akaondoka zake. Sema mtu hayuko serious. Siwezi kukaa, sifanyi kazi na mtu ambaye hayuko serious. Nilimwandaa kabisa, namwambia jiandae. He failed. Mambo saba muhimu. La kwanza kuhusu maono. Maono ya kimungu yanazaliwa katika Mungu. Yanazaliwa katika Mungu. Maono ya Mungu ya kimungu huzaliwa katika Mungu na sio nje. Sio ndani ya, sio kwenye uchafu ama kwenye mipango mingine mingine ukaingiza na Mungu. Maono ya kimungu huzaliwa katika Mungu. Unasoma neno lake, unaona uhitaji, kuna huduma inachipuka ndani yako, kuna wito unachipuka ndani yako. Ulikuwa ndani yako, ulikuwa unangoja triggering force, ulikuwa unangoja kichocheo na neno la Mungu linafanya. Sema haleluya. Nikawa hivyo. Sema Bwana Yesu, tibua maono ndani yangu nikafanyie kazi. Ile ile Nehemia 1:4 tumeona pale. Alikuwa katika utulivu, alikaa, aliketi, uiandike na hapo. Alifanya vitu vingapi Nehemia? Tulisoma. Alifanya hatua ngapi? Wa Kristo. Anasema nikaketi, nikalia, nikaomboleza siku kadha wa kadha, kisha nikafunga, nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni. Ni mchakato ni huo. Ukimaliza kuomba, ana seal the deal, Roho Mtakatifu. Amen. Namba 2, maono hutupa mwelekeo Direction. Namba 2 ni direction. Hata ukiandika kwa mkato, mwelekeo wa maisha yako. Ina maana bila maono huwezi kwenda popote. Hata kanisa kama halina maono, huduma kama haina maono, ni kazi kutafasiri hawa watu wanawafikiria vitu gani. Ni kazi kuelewa mwendo hapa tunaenda wapi. Ni kazi kuelewa kusudi hapa ni nini. Ni kazi kuelewa kipaumbele ni nini. Ni kazi kuelewa lipi halifai, lipi linafaa. Ni kazi kuelewa nilete nini, niondoe kitu gani. Ni kazi kuelewa kichwa ni nani na mwili ni nani, mkono ni nani, sikio ni nani. Kwa hiyo maono yana umuhimu sana, hata kwenye familia yako, kwenye mipango yako wewe mwenyewe. Uwe na mwelekeo, maono yako yanyooke, andika vizuri, weka kwenye mtiririko, yaeleweke, yaelezeke na uyaishi hayo kana kwamba umeshayapata. Haleluya, amen. Twende namba 3. Hakuna mtu asiyeweza kuwa na maono kama akiamua. Umeona, mtu akiamua maono yanamvamia. Maana maono ni spirit, maono ni chachu ya ndani. Maono husukumwa na muono wa mtu na mazingira, location alionayo na standing anaposimamia katika imani, juu ya yale anayoyafahamu, location na mahali anaposimamia katika imani, then maono yanatiririka. Ina maana maji hufuata mkondo. Kama hujatengenezea mkondo, yale maji yanaenda hovyo, lakini ukitengeneza ile stream nzuri, yakija yanapita, kwa sababu tayari ushatengeneza. Mpigie Bwana makofi. Haleluya. Jenga huo mfereji sasa kwa jina la Yesu. Amen. Direction number, yes, yeah, ilikuwa namba 3. Asiyekuwa na maono, hakuna mtu asiyekuwa na maono. Lazima unayo, ukisababisha inakuwa kwa jina la Yesu. Twende namba 4. Kile kinachomtofautisha mtu aliyefaulu na aliyeshindwa kufaulu ni maono ama muono. Kinachomtofautisha mtu aliyefaulu na aliyeshindwa kufaulu ni maono ama muono, ambayo ikapelekea kushindwa kutafasiri ama kuweza kutafasiri. Akitafasiri anapata password na passcode za kuingia kwenye ile system ya anachokitaka. Alafu akiingia kule anapewa points of selection. Anakutana na meza ambayo meza maana yake ni option, unachagua. Ndio maana naomba Bwana akusaidie ukitenga vyakula mezani kwako kuwe na options nyingi, ule unachokitaka kwa jina la Yesu. Kwa jina, sema amen. Yes, kula unachokitaka na vingine vinabaki pale juu ya meza. That's power. Ndio ishara ya dominion, ya kumiliki. Yes, usitafutwe na mchicha. Nenda kachukue mchicha, usitafutwe na mchicha. Naelewa? Wengine imewapita. Wewe unafikiri kubishiwa mlango wa mchicha, yeye amejuaje unataka mchicha? Yeah? Amen. Tuendelee namba 5. Tengeneza uvumilivu katika safari ya mchakato wa kutimia maono. Uvumilivu. Tengeneza uvumilivu. Produce patience. The things we do in the hiding. Kaa in the secret place. Kaa mahali pasiri. Yeye aketie mahali pasiri pa Mungu. He that dwells in the secret place. Kaa mahali pasiri pa Mungu. Usikie sauti yake. Itakujengea uvumilivu na utulivu wa nafsi na roho yako. Ibrahimu alisubiri ahadi ya uzao wa alioahidiwa wa Isaka kwa miaka 25 tangu ahadi imetoka mpaka inakuja kutimia. 25 years. Alitulia. He waited patient. Alitulia, alisubiri mpaka utimilifu. Yakobo alisubiri miaka 20 kabla ya mchakato wa kubarikiwa. Miaka 20 tangu ahadi mpaka confirmation. Nothing comes easy. Hakuna kinachokuja kirahisi. Ndio maana hata ibada isiyo ibada ya kirahisi. Tusiandamine utukufu wa Mungu. Tusishushe hadhi ya utukufu wa Mungu. Ibada ni kitu kikubwa sana. I wish watu wangeelewa, wangejaa kama hivi viti vilivyo hapa.
Yes. Yes.
Wangeelewa. Wangeelewa hapa ingekuwa zaidi ya hospitali, kwa sababu ya vitu vinavyotokea hapa. Watumishi wa Mungu wapo, maombi muda wote ukiingia kuna nguvu ya Mungu.
Lakini watu wamepewa upofu. Bwana atusaidie kuturejeza kwa jina lake takatifu. Nani anaamua kubadilika? Produce patience. Miaka 20 utaiweza au miaka 30 utaiweza kama utaelewa uthamani wa hicho unachokisubiria. Ukiambiwa unasubiria milioni 500 ndani ya miaka 3 utasubiri, hata ukiambiwa ishi Tanzania bila kazi, lakini kama unasubiri 500 utakaa. Si ni kweli? Utalala hata kwa majirani. Utasema kuna kitu nakisubiria. Kama unasubiria usafiri, utakaa kituo cha basi, unasubiri usafiri wa mahali fulani. Hata wakiandika kama ni treni ama ni ndege kwamba tumeahirisha kwa nusu saa ama masaa 3, utakaa pale kwa sababu unajua thamani iliyokuleta pale. Thamani ya ibada. Siku ninarudishwa tena hapo. Thamani ya ibada. I wish, natamani Wakristo waelewe thamani ya ibada. Wenzetu wameshaturuka, wamekwenda, wenzetu wameenda mbali sana kuhusu ibada. Watu wanajitoa mpaka unasema jamani, inatosha. Wanajitoa mpaka inatisha. Ili ilimuuma mtumishi mmoja wa Mungu hapa hapa Tanzania, aliitwa na Pastor Bishop Oyedepo Nigeria, Lagos. Alikuwa na wiki 2 za mapumziko, akamwambia bwana mkubwa, njoo tupumzike, nina wiki 2, njoo tukae kidogo tupumzike. Nina plan ya kupumzika wiki 2. Mtumishi anatoka hapa, akaitwa kule, njoo. Hata wewe mtu mzima, njoo upumzike, usubiri kila siku. Akawa anamwambia take the day off, ni wiki 2, njoo. Yule bwana akaenda. Amefika, wamekaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Oyedepo anamwambia twende ofisini mara moja, kuna mtu nikamuone, kuna vitu vichache nikavifanya. Akiwa pale ofisini, hii ni habari anasema huyo aliyekwenda mwenyewe. Akiwa pale ofisini, anakuja mmoja wa washirika wa yule baba Oyedepo, anamwambia hivi, baba, papa, nimesikia huko likizo. Amekuja na cheki ya milioni 1.4 ya dola. Ukileta kwa shilingi ni bilioni karibu 4 za Kitanzania. Wiki 2 anamwambia hii ya chakula wakati unapumzika wiki 2.
Oh yes.
Cheki inapofikirisha, yaani mimi mwenyewe mpaka nywele nilifanya hivi ninavyofanya. Yaani hai make sense. The level ya utiifu mbele za Mungu, the level ya kutambua utukufu, ile anointing ambayo Mungu ameweka kwa watumishi wake. Vyovyote walivyo ni mtumishi. Vyovyote alivyo ni mtumishi. Na utumishi grade zake sio za kibinadamu. Utumishi haupimwi na umri wa binadamu, haupimwi na self accumulation. Awe na gari hana gari, kama ni mtumishi mpe heshima yake. Yule bwana anasema nilikaa pale naangalia, nikasema huyu mwenzangu ndio likizo ya wiki 2 anapewa bilioni 4 za Kitanzania akale za chakula. Wiki 2 za chakula, sio ya chakula. Bilioni 4, bilioni sio milioni, bilioni za Kitanzania. Anasema bwana alijioji ndani yake, sema hivi na mimi hapa nimekuja kupumzika nini? Akaanza kujihoji. Sasa mimi nimefanya nini? Kule washirika wangu sijawahi kupewa hata na mtu mmoja milioni 10. Hapa ninafanya nini? Haraka akasema naondoka. Akamwaga yule bwana mzee, naona siku 3 zinatosha. Kwa nini? Wewe ndio unatakiwa upumzike. Akamwambia umeshafanya kazi. Ngoja na mimi nikafanya na mimi je nipewe kama hao. David akacheka. Lakini unaona ile level, watu wamekwenda mbali, wanajua utukufu wa ibada, wanajua thamani ya kutafuta mambo ya rohoni, watakwenda extra mile katika kutoa bila kuumia. Yaani mtu anavuka, haumiagi tena. Tunasemaga toa kinachoumiza. Kuna watu wala hawaumiagi, wameshavuka. Sisi huku bado tunafundishana toa kinachoumiza. Kuna watu walivyo nyuma. Sasa unatoa afu unaumia, ndio nini? Kuna watu wameshavuka. Yaani understanding yake imebadilika. Unajua bwana, ufahamu ukibadilishwa, wewe ni mtu mwingine. Kwani yeye hana shida, anatoa bilioni 4. Yeye hana shida. Lakini anatoa tu. Wala haumii. Na anatoa zaidi hapo. Yaani ile sadaka inayouma, mambo ni ya zamani. Yaani tufike sehemu, yaani mtu haumii tena. Nani atakuwa haumii tena? Lakini haiji hivi hivi. Lazima uelewe the level ya anointing na dimensions zake.
Katika ulimwengu wa roho. Lazima uelewe wale waliowekwa kwenye mamlaka, wape mamlaka kamili, watambue kama watumishi na uruhusu wafanye kazi, kusudi la Mungu lionekane. Vinginevyo ziko adhabu kwa wale wanaozuia kazi ya Mungu ama kuzuia watumishi wake, na ni adhabu mbaya sana. Tuombe Mungu zisitupate. Tunasoma kila siku hapa juu watu ambao walifanya vitu vibaya kinyume na maagizo ya Mungu, walipigwa vibaya sana. Ni adhabu mbaya sana unapozuia wito wa Mungu kutokea kwa watoto wake. Watu wanaokuja kwenye nyumba za ibada sio wajinga, wana akili timamu, wanajua wanachopungukiwa, wanahitaji nini. Usisimame kuruhusu kuzuia utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ipo kusudi kwa nini tumekaa hapa. Mpigie Bwana makofi. Maono yanahitaji kuwashirikisha watu sahihi katika wakati sahihi. Timing, hiyo ni nyingine. Timing, watu sahihi na wakati sahihi. Wala hahitaji maelezo zaidi. Unajua useme na nani kutokana na vision ulionayo, umshirikishe nani. Hata mimi kuna vision za watu nimeshirikishwa na kuna zingine nimeshirikisha, nikiwa naangalia ili jambo lilivyo na mhitaji mtu fulani, ili jambo lilivyo nahitaji kwenda mahali fulani. Hili sio la Dar es Salaam, hili ni la mkoani, hili ni la Dar na sio la mkoani, hili ni la Kenya, hili sio la Dar. Unakuwa unajua kutokana na kile ambacho unakiona. Bwana Yesu asifiwe. Yes, nimeona, nimefanya, nimeishi, nimeona hayo. Lazima ujue kuchagua wakati sahihi na mahali na muda sahihi katika jina la Yesu. Ukiwa unatambua unity is power, mmoja ni nguvu, lakini kaa kwenye timing. Namba 7, upinzani, vikwazo, vipingamizi ni sehemu ya kutimia kwa kusudi la maono yako. Ni eneo la mchakato la kutimiza kusudi la maono yako. Hivyo usitishwe na hivyo vitu. Upinzani, vikwazo, vipingamizi ni sehemu ya kutimia kusudi la utukufu la maono yako. Yaani usizuiwe. Unajua kuna power ya kuchoose location. Labda tutajifunza siku nyingine power ya kuchoose location. Kuna power kwenye kila location unayosimama. Nikisimama Mahanaim ninafanya nini? Na ukinikuta mahali pengine ninafanya nini? Nilikuwa naongea na mtumishi mmoja wiki nikamwambia, yani wewe ni zaidi ya sehemu fulani. Ongeza ukubwa wako, uwanda ni mkubwa. Ulimwengu wa roho hauna ukuta. Ulimwengu wa roho hauna nchi. Ulimwengu wa roho ni fikra na mtazamo wako wewe. Ona zaidi ya kawaida. Nikawa namwambia usifungwe na akili za mahali pamoja. Fungua ufahamu wako. Utaona yale ambayo ndio anasema makubwa na magumu usiyojua. Makubwa na magumu. The mysteries of God. Mysteries. Utukufu wa Mungu. Mambo ya Mungu ni makubwa. Fahamu zake ni za juu, lakini anashare na wale ambao wamekaa kwenye mstari sahihi. Sema nitakaa mstari sahihi. Simama juu hapo ulipo. Sijajichagua, bali wewe umenichagua.
Sijajichagua, wewe umenichagua, umeniita katika kundi lako, umenifanya kuwa sehemu ya wewe.
Umeniita katika kundi lako. Umenifanya kuwa sehemu ya wewe. Hivyo Bwana, ninakuja mbele zako na hali ya unyenyekevu, nikisihi rehema zako ziwe juu yangu, ukanikumbuke Bwana kwa rehema zako zisizo na kipimo.
Hivyo Bwana, nakuja mbele zako na si rehema zako ziwe juu yangu, nikumbuke Bwana kwa rehema zako zisizo na kipimo, unijibu sawasawa na
Unijibu Bwana sawa sawa na ahadi yako. Unisamehe Mfalme pale nilipokosea.
samehe Mfalme pale nilipokosea.
Toba yako ninaihitaji, msamaha wako ninauhitaji, rehema zako ninaziomba, ili Bwana niweze kuenenda.
Toba yako nahitaji, msamaha wako ninahitaji, rehema zako naziomba, ili Bwana niweze kuenenda.
Bila wewe siwezi kitu, bila neno lako siwezi kuenenda, bila nuru yako siwezi kuona mbele.
Bila wewe siwezi kitu, bila neno lako siwezi kuenenda, bila nuru yako siwezi kuona mbele.
Hivyo Bwana unikumbushe kuhesabu siku zangu, ili Bwana nijipatie moyo wa hekima, moyo wa maarifa, ukatiririke ndani yangu, nisipitwe na kinachoendelea katika ulimwengu wa rohoni, nisipitwe na fadhili zako zinazodumu milele, nisipitwe na hakikisho la pendo lako, upendo wa agape, upendo usio na mwisho, upendo usio na mwanzo, upendo usio na ukomo, upendo usio na sababu, upendo usiohitaji vichochezi, upendo
Hivyo Bwana, nikumbushe uhesabu siku zangu, ili Bwana nipatie moyo wa hekima, moyo wa maarifa, tiririke ndani yangu, nisipitwe na kinachoendelea katika ulimwengu wa roho, nisipitwe na fadhili zako zinazodumu milele, nisipitwe na pendo lako, upendo wa agape, upendo usio na mwisho, upendo usio na mwisho, upendo usio na ukomo, upendo usio na sababu, upendo
Upendo ambao misingi yake ni neno lako, upendo ambao asili yake ni mbingu, upendo ambao msingi wake ni hatima njema ya kesho yangu. Mungu, kwangu wewe ndio kila kitu, ndio kimbilio na nguvu, msaada tele utakaoonekana wakati wa mateso. Hivyo Bwana, jioni ya leo, hebu tuingie, ninaingia tena katika nyua zako, ninaingia tena katika uwanda wa siri, ninaingia tena katika chumba cha juu, ninaingia tena katika inner court, ninaingia tena katika chemba ya ndani, nikisihi rehema zako katika hatua ya mbingu ya pili, nikisihi rehema zako na fadhili zako kuanza kuniitikia katika mbingu ya pili kwa jina la Yesu, si kwa uweza wala kwa nguvu, bali kwa Roho wako, bali kwa Roho wako. Namuita Roho, namuita Roho, namuita Roho, namuita Roho, unisikie na kuita Roho, unisikie na kuita Roho, unisikie Roho Mtakatifu, jaa ndani yangu, jaa ndani yangu, thibitika ndani yangu, fanya kitu kipya, nipe uchaji mpya, nipe kusimama kupya, nipe kukuamini kwa upya, niyaishi maneno yako kwa matendo yangu, nisiishi historia, bali niishi leo kama vile sijawahi kuishi, na nione kesho ndani ya neno lako, maana neno lako kwangu ni kama bahari ya kioo, nikitazama ninajiona kama vile unavyotaka niwe. Neno lako ni kama kioo, ninapojitazama ninapata confirmation ya jinsi ulivyoniumba. Ndio maana Bwana, jioni ya leo ninasema sasa, sema nami, sema nami, jitukuze ndani yangu, sema nami kama mwanao, sema nami kama mwanao, usiniangalie kama mtu mkiwa, usiniangalie kama mtu mwenye dhambi, usiniangalie kama mtu ambaye hajala chakula, usiniangalie kama mtu ambaye hana makazi, bali unitazame kama mtoto wako, unipokee mimi mpotevu, mimi mkosaji, mimi niliyepungukiwa na utukufu wako kwa sababu ya madhambi, kwa sababu ya kosa la hapa na pale. Bwana, jioni ya leo anza unipokee, sema nami, sema nami katika utukufu wako. Ee Mtakatifu, Ee Mtakatifu, Ee Mtakatifu, ninakukimbilia nisiaibike, ninakukimbilia nisiaibike. Haki yako ikae kifuani mwangu, haki yako ikae kifuani mwangu, unitetee kwa haki yako, unitetee kwa haki yako, kwa jina lako, kwa utukufu wako, unisafishe kwa damu yako ya thamani, damu yako iliyoandika agano, iliyoandika agano jipya, inisafishe, inioshe, inipe nafasi nyingine, inipe chumba cha juu, niingie mbingu ya tatu, niingie anga la tatu, niingie anga la tatu katika utukufu wako. Macho yangu ya rohoni yatiwe nuru, niweze kuona. Unipe akili za kupambanua, unipe ufahamu wa rohoni, unipe sikio la rohoni, sikio la ndani ya utu wangu, unipe macho ya ndani yangu, nisione kama wengine, bali nione kama wewe, nisione kama adui, bali nione kama wewe unionavyo. Maana umesema Bwana, tukuite nawe utatuitikia, utatuonyesha mambo makubwa na mambo magumu. Jioni ya leo, usiku wa leo, saa hii ndio imefika ambayo ni saa ya mambo makubwa, ya mambo magumu, ya mambo magumu,
Kama maji yajazavyo bahari, kama maji yanavyojaza bahari, utujaze, utuonyeshe mambo makubwa, mambo magumu tusiyojua. Kwa jina la Yesu, tujaze Baba, tujaze Baba, mambo makubwa tuyaone, tuyatende na tuyaishi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tujaze Roho Mtakatifu, tujaze Roho Mtakatifu na mambo makubwa, na mambo makubwa, kama ni elimu, kama ni biashara, kama ni ndoa, kama ni kipato, tujaze, tujaze, tujaze kwa jina la Yesu.
Omba, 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 omba kwa jina la Yesu. Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana. Tunaomba Bwana na tunaamini kwamba umefanya, tunaamini umefanya. Tengeneza miguu ya utayari, anza kutuandaa sasa, anza kutuandaa maono yanayofikika, mipango inayofikika kwa jina lako takatifu. Tuwezeshe Mfalme, tuwezeshe Bwana, tuwezeshe Bwana, tuzunguke, tuzunguke, tuweke ulinzi wako, tuweke ulinzi wako, tuweke ulinzi, ulinzi kwenye maono yetu, ulinzi kwenye ndoto zetu, ulinzi, ulinzi, ulinzi kwenye utu wetu wa ndani, utu wetu wa ndani, our state of mind, inner being. Katika jina la Yesu. We call for a boomerang. We call for a boomerang. Neno la Mungu, the sword of the spirit, upanga wa Roho, upanga wa Roho, uzunguke, ukate kila pande, ukate kila pande, upanga wa Roho, neno la Mungu, neno lake Yesu, neno lake Yesu, neno lake Yesu, neno lake Yesu. Jina la Bwana ni ngome imara, wenye haki wanalikimbilia, wanakaa salama. Hatulegei, hatutikisiki, hatuangushwi. Ijapokuwa majaribu, maji yakiinuka, maji yakiinuka, hayatatugarikisha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Haleluya. Unatubariki mijini, unatubariki mashambani.
Amen.
Kwa nguvu ya utukufu wako.
Oh yes.
Unalinda, unahesabu hatua zetu, unahesabu hatua zetu, miguu yetu isijikwae katika utukufu wako.
Ndio. Ndio. Oh yes.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Asante Mfalme,
Asante Yesu. Asante Yesu.
asante Bwana, tunakushukuru Mfalme. Nyosha mikono yako juu hivyo hivyo ukiwa umekaa, nyosha Bwana mikono. Mwambie Bwana nashukuru, ninakushukuru Mfalme, ninakushukuru. Yes, umepindua mambo, umepindua mambo, umepindua farasi na mpanda angushwa chini katika jina la Yesu, katika jina lako, katika jina lako. Hata ukienda nyumbani, omba sana juu ya akili, omba sana juu ya akili. Nimekuwa na series ya mafundisho mengi yanayohusu fahamu. Hata mnaofuatilia status zangu nimeongea sana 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 kila saa, the power of mind, the war from within, vita ya ufahamu. Vita ni vita mbaya sana, inapingana na kile ambacho unasikia, inatumia uzoefu wa jinsi ulivyo kupinga habari nzuri. Ombea sana ufahamu wako ulindwe na nguvu ya Mungu, ili ukisikia adui anakusemesha sikio la kushoto, umpinge kwa kinywa chako na kwa upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Ombea sana akili yako. Kwa akili hizi kama ambavyo wewe unayo, kuna mwenzako amefanya zaidi ya ulivyofanya wewe, na sio kwamba amependelewa, ameamka, aligundua wapi anatakiwa aweke vizuri. Omba sana juu ya akili. Wewe sio kichaa, wewe sio mwehu, una akili timamu. Omba sana juu ya akili timamu, upeo wa akili yako, ufahamu wako, uone tofauti na wenzako, uone chanzo cha kitu na sio product. Wenye akili wote wanaona chanzo cha kitu. Ukimuuzia mtu shati anawaza pamba iliyoko sokoni, anawaza pamba iliyo shambani. Unamuuzia shati la mtu anaenda anawaza pamba, anakuuliza hii pamba inatokea wapi? Hii ni polyester ama ni kitu gani? Ama ni cotton ya namna gani? Anawaza, anaenda kwenye chanzo. Na wewe hivyo hivyo, hata mtu akikuletea wazo fulani, nenda kwenye chanzo, ili ukiinuka unainuka na hali ya umiliki.
Mpe Mungu makofi yenye utukufu zaidi. Mwalimu, Mungu akubariki sana. Kazi yako wewe uliyesikia na wewe uliyetazama, yaweke kwenye matendo haya ambayo umefundishwa, utamwona Mungu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Naomba usimame nikuage sasa. Kaba hebu mtukuze Mungu kwa ajili ya mwalimu, mpigie Bwana Yesu makofi kwa ajili ya mwalimu. Mwombe Mungu amuongeze zaidi na maarifa na ufahamu zaidi kwa jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya sadaka. Ninazibariki kwa damu ya Yesu Kristo. Natakasa sadaka hizi Baba. Kila mmoja aliyekutolea abarikiwe kwa jina la Yesu, abarikiwe kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Naweka watoto wako kwenye mikono yako Baba, wanapotoka mahali hapa, neema yako iwafunike, damu yako iwalinde, utukufu wako uwatamie pande zote. Na kutukuza pia kwa ajili ya mwalimu, umempa neno ambalo ni hitaji la mioyo ya kanisa hili Baba. Muongeze zaidi, mpe maarifa na ufahamu zaidi kwa jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai. Na wakabidhi wote kwenye mikono ya Bwana, neema ya Kristo ikae pamoja nasi katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.